Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanza na mtanange wenye upinzani wa jadi katika michuano ya Euro 2020 ambao unapigwa baadaye hii leo kwa England kukutana uso kwa uso na Scotland katika uwanja wa Wembley. Upinzani kati ya timu hizo mbili unarudi nyuma toka mwaka 1872 na huu utakuwa ni mchezo wa 115 kukutanisha timu hizo katika kundi D la michuano ya mataifa ya Ulaya. Timu ya Uingereza itakuwa na turufu ya kutumia uwanja wa nyumbani na chachu ya ushindi kutokana na ushindi wao wa kwanza dhidi ya Croatia. Kwa upande wa Scotland, yenyewe ipo na kibarua cha kuhakikisha inasalia katika michuano hiyo, ikiwa ndiyo kwanza imerejea katika midani ya michuano mikubwa baada ya kupita miaka 23. Katika mchezo wake wa awali ilitandikwa na Jamhuri ya Czech goli 2-0, na endapo itakubali kipigo leo itakuwa imejikatia tiketi ya kurudi nyumbani. Neymar anazidi kupunguza pengo la idadi ya magoli ya timu ya taifa ya Brazil na hivi sasa amebakisha goli 9 kumfikia gwiji wa soka Pele ambaye ndiye kinara wa magoli katika timu hiyo ya taifa. Katika kombe la Copa America linaloendelea nchini Brazil, wababe hao wa soka wa kihistoria walijipatia ushindi wa pili katika mchezo dhidi ya Peru. Katika mchezo huo, wenyeji Brazil walianza kujipatia goli la mapema kupitia mchezaji wa Juventus Alex Sandro, na mpaka timu zinakwenda mapumziko, Neymar tayari alikuwa ameshafunga goli lake la 68 kwa taifa lake la Brazil. Baadaye mkongwe Pele alisema anataka kuona mshambuliaji huyo wa Paris Saint-Germain anavunja rekodi aliyoiandika. Mpaka sasa kikosi cha Brazil chini ya kocha Tite kimeshafunga magoli 7 bila ya kufungwa hata mmoja, ikijumuisha ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Venezuela. Baadaye Argentina inapambana na Uruguay huku Chile ikicheza na Bolivia. Mkongwe katika tenisi Rafael Nadal ametangaza kujitoa katika mashindano ya Wimbledon na michezo ya Olympic. Katika taarifa iliyowekwa katika ukurasa wa Twitter, mshindi huyo mara 20 wa mashindano makubwa amesema amekuwa na uamuzi wake mgumu huo baada ya kuona mwili wake hauko katika hali njema, na alifikia uamuzi huo kwa kujadiliana na jopo lake la ufundi. Nadal amejiunga na Naomi Osaka ambaye alikuwa wa kwanza kutangaza kutoshiriki mashindano ya Wimbledon. Wakala wa Osaka amesema hapo jana Alhamisi kwamba mchezaji huyo anataka kuwa na muda wa faraha kwa sasa akiwa na familia yake na marafiki, lakini atashiriki michezo ya Olympic baadaye. Osaka ambaye ni nambari 2 katika viwango vya tenis kwa wanawake alijitoa katika mashindano hayo yanayoanza Juni 26, ikiwa ni wiki kadhaa baada ya kujitoa katika mashindano ya French Open, akielezea sababu ya kiafya ya akili. Na Milwaukee Bucks imeifunga Brooklyn Nets kwa 104-89 na kulazimisha mchezo wa saba katika fainali ya kanda ya mashariki ya ligi ya kikapu ya Marekani NBA. Khris Middleton alifunga pointi 38, rebounds 10 na kutoa pasi mara 5, takwimu ambazo ni kubwa zaidi kwake katika mchezo wa hatua ya mtoano toka alipoanza kucheza NBA. Kwa ushindi huo, Bucks inakwenda katika mchezo wa saba wa fainali ya NBA. Katika mchezo huo, nyota wa Bucks Giannis Antetokounmpo alifunga pointi 30. Kwa upande wa nyota wa Brooklyn, KD aliandikisha pointi 32 na kuandikisha rebounds vilevile 11, ambapo katika mchezo huo Nets ilimkosa nyota wake Kyrie kwa sababu ya kuwa majeruhi. Mchezo wa mwisho utapigwa mjini Brooklyn, New York, ambapo Nets imeshashinda michezo yake yote mitatu iliyocheza katika dimba lake hilo. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.